Yalionayo wanawake hao walionao katika siasa na uongozi wa taifa, na pia kama wameridhishwa na usawa wa jinsia katika uongozi. Shitiabai.
Mashirima, akina mama hawa nimekuwa nikizungumza nao kabla ya kwenda hewani, wanasema hawajaridhishwa na usawa katika uongozi, kwani kina mama wengi hawajapata nafasi katika uongozi. Na pia wanasema makundi ya kina mama hapa haswa katika kaunti ya Trans Nzoia yana ushawishi mkubwa sana katika siasa za hapa kaunti ya Trans Nzoia na pia siasa za kitaifa, kwani akina mama wamekuwa katika mstari wa mbele kuwaleta Wakenya pamoja kwa minajili ya amani, na pia makundi haya pia yanawasaidia kina mama wenzao ambao wanataka kuwania viti mbalimbali kuhakikisha kwamba wanakuja pamoja, ndiposa pia waangalie hali yao kifedha na waingie wajitose ugani kuwania viti mbalimbali pia na wanaume. Na moja kwa moja singependa kutumia muda wao mwingi, ningependa kuongea nao. Hebu ushawishi gani ni nyinyi ambao mko nao katika siasa za kitaifa na pia za kaunti?
Asante sana. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Anne Wanjiku nikiwa MCA katika kaunti yetu ya Trans Nzoia. Vikundi hivi vya kina mama haswa vinaangalia mambo mengi sana. Tumekuwa na katika kikundi cha kina mama kinaitwa Trans Nzoia Women Leaders, ambapo tumekuwa tukifanya mambo ya advocacy, mambo ya politics na mambo mengine. Kwa hivyo katika hili vuguvugu tumepata kina mama wengi ambao wameenda na nyadhifa za ugavana, tuna women reps, tuna wale ambao wameenda hata senator. Kwa hivyo vuguvugu hizi za kina mama zinasaidia sana kina mama kuingia katika siasa na nyadhifa za uongozi. Hivi sasa tuko na kikundi kinaitwa Kenya Women Battalion, Kenya Kwanza Women Battalion, ambacho kiko nchi nzima. Ni kina mama ambao wanaweza kuleta kura pamoja, kuziweka katika kikapu cha naibu wa rais na vile vile kuwa support kina mama wengine katika uongozi. Asante sana.
Wewe umeona ushawishi gani katika makundi ya kina mama?
Kwa majina yangu ni Stella Mwashigadi. Mimi ni mmoja wa hiki kikundi cha Kenya Kwanza Women Battalion. Wamama wako na ushawishi mkubwa na usemi kwa jamii kwa sababu wao wanapenda kuinteract na watu wengi na kuleta wamama, watu pamoja. Unaona wanajiunganisha pamoja, wanatengeneza vikundi kama vile merry-go-round, table banking na kujiunga na wengine katika maendeleo ya kijamii.
Okay. Je, wewe umeona hii uongozi wa jinsia umeridhishwa nayo katika taifa hili?
Jina langu ni Teresa Meto. Kwa kweli sijaridhishwa na uongozi wa jinsia kwa sababu kina mama hawajaweza kuwa represented katika sehemu mbalimbali hasa za uongozi hii ya siasa. Vile vile ningependa pia kusema kuwa kwa sababu ya hii ndiposa hata sisi tukaja pamoja kama kina mama tuweze kutembea pamoja, tuweze kufunza wamama wengine ili tuweze kupigia kura kina mama wengine waweze pia kuingia katika siasa na pia waweze kupata na kuweza kuwa waelekezi, kwa sababu tunajua kina mama pale nyumbani ni waelekezi, ni viongozi na ni kila kitu. Vuguvugu hili la kina mama itatusaidia hasa mwaka huu wa 2022 ili tuweze kuingiza kina mama wengi katika viti mbalimbali kuanzia kile cha governor, senator, women rep mpaka na ubunge mpaka hata na MCA. Asante.
Katika mkutano wenu huwa mnajadili nini sana sana ili kuhakikisha kina mama wanapata uongozi katika taifa hili na ushawishi katika siasa?
Kwa majina ni Caroline Murray kutoka hapa Trans Nzoia County. Kwa vikundi zetu, wakati tunakutana na kina mama sana sana tunaongea mambo ya kushikana kama wamama. Tunaongelea maendeleo ambayo tunaweza kuleta katika jamii na pia tunaweza inatusaidia kwa sababu tunapata pale tuko na makabila mbalimbali na inatuleta pamoja. Tunaweza kuwa na ile tunaita unifying factor. Asante.
Asante. Je, umeridhishwa nyinyi kama makundi ya kina mama mna ushawishi katika siasa ya taifa hili?
La, bado. Kwanza kwa majina naitwa Mheshimiwa Sugut Milka, ni mwakilishi wa bunge MCA hapa Trans Nzoia County. Hatujaridhishwa hata kidogo, kwa sababu hata katika zile nyadhifa ambayo viti zinapeanwa tayari kwa nafasi ambayo siko wakati huu tumeona wamama wakikosa nafasi nyingi. So katika hizi fukufuku za kina mama tumesema ya kwamba tukuje pamoja, na hasa hii kaunti ambayo ni cosmopolitan tuweze kupoteza hata tusilete mambo ya ukabila. So fukufuku hizi zimeleta wamama wote na Kutoka kila jamii, na ndio maana tumekuja pamoja ili hata baada ya siasa hawa mama waweze kupata nafasi pia katika county na hata katika national government. Na hizi fukufuku pia sio ya kwamba pia sio tunatafuta tu viti peke yake, lakini pia tunafanya kazi hasa hasa kama hizi za gender based violence. Sisi fukufuku za kina mama tumeweza kufanya mambo hayo na tumeweza kuona ya kwamba tumeweza hata kupata mambo mengi, faida nyingi kwa sababu ya kukatisha kufanya mambo ya gender based hapa Trans Nzoia kurudi chini. Asante.
Wewe wa mwisho tu tafadhali, kwa sababu ya muda. Je, changamoto zipi ambazo zinawakabili nyinyi kama makundi ya kina mama kuleta ushawishi katika siasa ya taifa hili?
Asante. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Evelyn Cheshari. Changamoto ambazo tunakumbana nazo ni moja, fedha. Ya pili, kuleta watu pamoja katika hii jimbo lote inahitaji tuwe na pesa, na pia kuhamasisha watu kupitia maybe vyombo vya habari pia inahitaji pesa na usafiri. Asante.
Asante. Hayo ni baadhi ya wale viongozi wa kina mama hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba japo wamejileta pamoja kujiunga katika makundi hayo, wanakabiliwa na changamoto za kifedha, na pia baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia bado hawajakumbatia vyema kuwachagua kina mama katika nyadhifa mbalimbali. Mimi ni Collins Shitiabai, tunaelekea mapumzikoni, lakini tutakaporejea Mashirima bado yuko na wageni wetu pale studioni.